Nazareti.
Hapo alipolelewa,
Ndani hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo. Patie rafiki yangu hapo. Kumbe Yesu alikuwa na desturi. Desturi kwa lugha nyingine tunasema tabia. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia sinagogi, sawa? Ila maana Yesu akiwa mbele na wewe uko nyuma, anaenda Ashir, Aliyo, Adek, Angwen, Abich. Akiingia kwa msikiti tunaingia wapi? Akienda Agenge, Ain, Somo, Sol, Sisiti. Akiingia kanisani tunaingia wapi? Lakini kamevaa kakinyasa kanapita kwa baba, kanamletea nini? Maji ya kunywa. Kakigeuka kakipitapita hivi, baba akitizama anasema mwanangu, mashallah. Hatari! Mtoto akifika kubalehe ama kuwa msichana, na kuwa msichana ni mtoto ambaye ameanza kuona siku zake, anakuwa yule sasa amekuwa sasa tofauti na yule wakati huo kamamii kadogo unakashika, yule sasa anakuwa ni tofauti, anakuwa sensitive. Watoto wa kike ni sensitive, lakini siku hizi angalia vile wanatembea, ndio nakuta lijidume la miaka 60 ama 70 limeshika mtoto wa miaka 5, linalepu mtoto wa miaka 5, wanalepu watoto wa miaka 10. Hii yote ni kwa sababu ya kuharibika maadili ya wanadamu. Tumebadilika sana, maadili yetu tumeyaharibu kabisa. Ikiwa wewe mwanaume, wewe baba wa nyumba, unavumilia kabisa katoto kako, mtoto wako wa kike atoke amevaa kamini sketi, anatoka anaenda kutembea kwa jirani na huko ndani ya nyumba, basi usitarajie lingine isipokuwa hata akishikwa na nguvu, basi wewe ndio ulikuwa nambari moja kuchangia kwa lile jambo. Teremka chini.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Ndio vivyo hivyo wanawake wanatakana wavae mavazi ya adabu, mavazi ya kujistiri.
pamoja na adabu nzuri
Wanawake wanafaliwa kuwa na adabu mzuri, sio anatembea akijirusharusha. Unajua siku hizi wanatembea hivi, lazima yani achukue tension, muone anapita, anatoka akijirusharusha, pamoja na adabu mzuri. Teremka chini.
Na moyo wa kiasi,
Na moyo wa kiasi.
sio kwa kusuka nywele.
Maana wanawake wengine akipita utadhani ni farasi imepita. Wanaweka manywele ya farasi kwa kichwa chao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa, amelaaniwa mwanamke mwenye kufuma nywele juu ya nywele yake. Maneno ya Mtume, tunavyokulu haki wala ukana mulan. Waambie ni ukweli hata kama inauma. Sema, hatukulazimishi. Kama wewe umefuma, wewe kaa nazo, ukitaka kutoa utoe, ukitaka ile una free will. Ala anasema inna hadainahu sabila ima shakira wa ima ghafula. Ametubainishia njia zote. Kama wewe utashukuru sawa, kama utakufuru sawa, hakuna mtu anakuuliza. Leo unachukua nywele, hujui, unajua paka rasta zinauzagwa. Mwanamke anafuma rasta kwa kichwa chake, anatengeneza rasta kila saa, anatengeneza na wax. Ikikuwa ile rasta akikata kuuza ile nywele yake, rasta unauza kutoka 30K. Nairobi inauzwa ile yake personal, anakata anauza kutoka 30,000 mpaka 50,000. Wewe na wewe unanunua, inaenda inawekwa kwa kichwa chako, unawekwa mfu. Ukiingia kwa Nissan watu wanasikia harufu ya maiti na uko hai, kwa sababu kama kuna kitu kinaendelea kukua, hata kama mtu amekufa ni nywele. Nywele hata ukivaa mbegu yake inaendelea kukua. Sasa imekatwa nywele ya mtu ikawekwa kwako, bado wewe utakuwa umebeba nywele ya maiti. Ndio Ndio unaona mvua ikinyesha kidogo, wanawake wote wanaingia mitini, hata kunyeshewa. Akinyeshewa kidogo ananuka ovyo, utadhani moshale. Hawataki hizi nywele wanavaa mtihani. Maliza andiko. Mimi namwambia Hamisi ajue hivyo. Teremka chini.
Wala kwa dhahabu na lulu,
Hii mambo ya kufungulia wake zenyu saluni, wanashuka watu rasta, hatari sana Hamisi. Hiyo saluni ifungwe. Teremka chini.
wala kwa nguo thamani,
Wala kwa nguo za zamani,
bali kwa matendo mema,
kwa bali kwa matendo mema.
kama wapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Wawe na matendo mema. Kwa hivyo moja, mwanamke tumeona haruhusiwi kuhubiri. Wao ndio wanatuhubiria. Imagine msikitini ingekuwa wanawake wanaadhini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saa hiyo ni mke wa Saidi ameadhini, ungekuta wanaume wote wanamiminika huko. Kila kitu cha wanawake kinashawishi wanaume. Ndio unakuta siku hizi kesha haiendi watu wazee, kesha imejaa vijana, na vijana katika kesha huko ndio wanaenda kufanyia mambo yao. Tusifichane, hii yote ni kwa sababu watu wameondokewa na maadili ya kibinadamu. Mungu anasema nini? 7:24 Qur'ani
Ani 7:24,
ama 7:26.
7 kuanzia 26.
Kule kanisani wanaambiwa, unajua Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Kama anaangalia roho, si uvue zote utembee huku barabarani. Mungu haangalii mwili, vua yote, tembea hata kwa barabara. Teremka chini.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Anasema Mwenyezi Mungu
anasema Mwenyezi Mungu
kuambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko,
kuambia wanadamu wote tangu hao wa zamani huko,
enyi wanadamu,
enyi wanadamu,
hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu
Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumewateremshia nguo zinazoficha tupu zenu,
na nguo za pambo
na kuna nguo za kujipamba, nguo za pambo,
na nguo za utawa, yani kucha Mungu ndizo bora.
na kuna nguo za utawa, yani uchaji Mungu, ambazo ni bora. Leo angalia wanawake gani wanavaa nguo za uchaji Mungu. Moja ni wanawake wa Odeto. Wanawake wa Odeto kidogo wanavaa mavazi ya heshima, wengine kidogo kidogo wa SDA, lakini sio sana. Siku hizi SDA nayo imeanza kuwa nini? Wameanza kuwa ma.com. Wasichana wao nao wameanza kujirusharusha, wanarusha roho. Wanawake wengine wanavaa vizuri, wanawake wa ADC, African Divine Church, ama sisi tunaita Abaruya Dancing Club, ADC. Hao wanavaa vizuri. Wale wanaiba duele mulanga mwana duele duele nyasai avalinde anaacha mali yake naenda pup, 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 pup. Wale wako na darama kubwa kabisa. Wanawake wao wanavaa kwa heshima, lakini waliozidi na walio nambari moja ni wanawake wa Kiislamu, kwa sababu wanafuata sheria ya Mungu. Teremka chini.
Anasema Mwenyezi, inazidi kusema, enyi wanadamu, shetani ibilisi asikutieni katika matata kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo,
Ndio. Enyi wanadamu, ndio, ndio, aha, kama alivyowatoa wazee wenyu katika pepo,
akawavua nguo zao
akawavua nguo zao.
ili kuonyesha tupu zao
Kumbe anayevua nguo already anafuata nira za nini?
za shetani
Ukiona mwanamke anapita paja liko nje, unajua huyu amevuliwa nguo na nani?
na shetani wa shetani,
Anakuwa mfuasi wa nani? Mwanamke amebeba mlima, amekaza nguo yake, akitembea namna hii, inakatika namna hii, namna hii, namna hii. Unajua hiyo ni nini?
shetani
Ndivyo ilivyo. Shetani ndiye aliyewavua wazee wetu nguo peponi, wakabaki nini?
uchi
Kwa hivyo anayevua nguo yake anabaki uchi. Hiyo ni kazi ya nani?
ya shetani babu yake.
Mungu anataka nini? Qur'ani sura Ya 24 aya 50, aya 59 sijui.
Haya, utajua tu sahi mwalimu.
24:30.
24 30.
30.
Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Aha.
24:30.
Ndio.
Inasema 30.
Inasema nini? Aha.
Waambie Waislamu wana 31.
31. Usahau haya ni mahubiri mnaletewa na wahubiri wa Kiislamu. Tuko katika mji huu wa Dhiwa na tunaendelea mpaka kesho, mpaka kieleweke, japokuwa mvua kidogo inakuwa ni mingi, lakini tutaanza kidogo mapema ili mvua ikinyesha tumefikisha ujumbe. Hilo ndio juu yetu, juu yetu, wa ma alaina ila ndivyo ilivyo.
Balaghul mubin.
Teremka chini.
Sana.
Aha.
Na waambie Waislamu wanawake
Ndio. Na waambie Waislamu wanawake,
wainamishe macho yao
sio kutembea ukikodolea watu macho. Siku hizi unajua wanawake ndio wanatuangalia mpaka tunainama uso chini. Yaani wewe unapita kwa mtaa, badala wewe uangalie, unakuta unaangaliwa namna hii. Ukiona mwanamke amekuangalia sana, unainamisha uso wako chini. Wamebadilika. Teremka chini.
na wasilinde tupu zao,
Na hao wanawake wasilinde tupu zao,
wala wasidhihirishe viungo vyao
wala wanawake wasidhihirishe viungo vyao.
isipokuwa vinavyodhihirika.
Lakini siku hizi wanavaa, kuna nguo wanaita dangali. Unajua dangali?
Dangali
Dangali ni trouser imekatakatwa, huku unaona paja iko nje, hapa chini unaona goti nje, pande hii nyuma unaona paja upande wa nje nje. Yaani hiyo nguo inaitwa dangali. Unakuta kwa paja imekatwa, chini yake imekatwa. Yaani wewe kama una akili timamu ukipitana na yeye unaona huyu ni nani?
mwana wazimu.
Lakini yeye anaona kwamba yuko katika maendeleo.
Maendeleo.
Yaani wanawake wanakaa wenda wazimu, lakini bado akili ni timamu, lakini unashindwa kumuelewa.
Mpaka vijana kina Hamisi wanavaa hizo.
Wanavaa dangali. Nilisikia inaitwa dangali. Usidhihirishe viungo vyako, isipokuwa mwanamke anafaliwa kudhihirisha zile viungo ambazo zinadhihirika. Akivaa dangali juu yake top, anavaa nyingine inaitwa supageti. Supageti sio chakula, supageti ni nguo. Ile inakaa kama vest. Msichana akivaa akitembea kwa mtaa, utadhani ni Mike Tyson anaenda kupigana ngumi, kifua yote iko nje. Ndio hiyo wanaita spaghetti. Teremka chini.
Inasema nao ni uso
Ndio wanawake wanafaliwa kuonekana uso
na vitanga vya mikono, na wengine wanasema na nyayo,
na viganja vya mikono. Sio mapaja, mapaja ni uchi. Lakini wanawake hawajui hivyo, mpaka mama zetu anakuja anatupikia viazi karai, amekaa namna hii, paja lote liko nje, anapika viazi karai na hata hana habari. Watoto unaona anashinda wakichezea pale, anashinda akichezea pale, mama anashinda kwa nini mtoto anachezea pale, kumbe anaangalia number plate. Hatari. Teremka chini.
na waangushe shungi zao mpaka vifundoni.
Mwenyezi Mungu anaamurisha wanawake wa Kiislamu vipi? Qur'ani Suratul Ahzab sura ya 33 aya yake 59. Ili kama kuna mtu atakuwa na swali tupishe maswali kwa sababu ya hali ya anga. Tuko katika msimu wa mvua.
Ewe Mtume, waambie wake zako
Ewe Mtume, Mtume anaambiwa waambie wake zako na binti zako
na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie
na wanawake wa Kiislamu wengine waambie.
wajiteremshie uzuri nguo zao.
Maandiko yanasema wanawake wajiteremshie nguo, wavae nguo za kujiteremshia, nguo inatoka juu mpaka chini, sio wavae masuruali. Suruali si ya kujiteremshia, ni ya kujipatishia. Trouser unajiteremshia ama unapandisha?
Unapandisha.
Hiyo ni nguo ya wanaume. Lakini wanawake wa siku hizi wanavaa jeans. Jeans iko na emergency door. Hapa juu kumewekwa zip, that is a emergency door. Mwanaume hali yake ikiharibika, unaweza muona, japo kuwa sio tabia ya Kiislamu, ameenda kidogo kwa ukuta akajifanya anasoma posta, akiondoka hapo amemaliza shughuli zake.
Sasa kama we ni mwanamke umevaa trouser, lazima ushushe yote chini. Lakini akivaa nguo mrefu anaweza kujifanya anaokota mawe, japokuwa sio tabia ya Kiislamu. Akitoka hapo amemaliza shughuli zake. Emergency. Teremka chini.
Inasema kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima,
Ndiyo. Kufanya hivyo, wanawake kuvaa mavazi ya kujistiri, mavazi ya kujiteremshia, kufanya hivyo kutawapelekea wajulikane ni watu wa heshima.
ili wasiudhiwe.
Mwanamke akivaa mavazi mazuri anapata heshima, lakini akivaa mavazi mabaya, akipita hapa utasikia hata mimi pamoja na ushehe kidogo nasema, umeona hiyo saidi? Hakuna heshima, hatari. Lakini sisi wenyewe hatuwahimizi, hatuwafundishi watoto wetu, hatuwafundishi binti zetu, hatuwafundishi wake zetu namna ya kuvaa. Wewe ndio unampatia pesa aende akanunue jeans, Safco jeans. Msomaji, wanawake wavae trouser ama vipi?
Mwalimu
22:5 Kumbukumbu la Taurati. Mtume anasema amelaaniwa, amelaaniwa mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume, na amelaaniwa, amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke. Leo pia kuna wanaume kama mabinti. Wanaume vijana wa .com anateremsha suruali nusu hapa kwa makalio. Alafu akitembea anaishikilia pande hii, inashikiwa hapo, anatembea utadhani hii ardhi ni yake. Alafu ameokoka anakuja kuleta pambio moja. Chu, chu, cha, chu, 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 cha. Yohana 1:1. Hatari. Na ako na kipuli. Unashindwa huyu anataka kuolewa nini? Amevaa kipuli mwanaume. Teremka chini.
22:5
Kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume,
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume
wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke,
asivae mavazi ya mwanamke,
kwa maana kila afanyaye mambo hayo
kwa maana kila anayefanya hayo mambo
ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Mungu anachukia. Wakati Joyce umevaa trouser unatembea mtaani, Mungu anasikia vibaya, anachukia. Atieno umevaa trouser unatembea mtaani, Mungu anachukia. Uko na laana ya Mungu. Ni Biblia hiyo, sio Qurani. Unajua wengine watasema, oh, huyu Muislamu anaingia. Ni Biblia. Kama usomewi kanisani, mimi nitakusomea. Mwanaume kuvaa trouser ni aibu, anaonesha umbo lake, ni makosa. Biblia hiyo. Mwanamke 22:5 Kumbukumbu la Taurati, sio mwanaume. Wanaume hata hawajaharibikiwa na maadili. Wanaume wanavaa tu sawa basi. Wewe unaona mwanaume anavaa vibaya? Wanaume wako sawa katika mavazi yao. Wanaume adabu yao wamedumisha. Angalia saa hii kwa TV, huwezi angalia TV wewe na mwanao. Ukikaa ukifungulia TV ni bend over, bend over. Wanarusharusha roho tu. Hatari! Kwani kuna station hakuna saa hii? Saa hii ukifungulia TV kila mahali ni muziki, nyimbo ndizo hizo za kuinama inama, anainama inama, alafu wanairusha rusha, sijui wanairusha vipi. Laana ya Mungu hii. Ati ni wimbo. Uliona ile gari kwanza siku hizi wanaiba.
Mwalimu atuambie
Mimi unajua wakati mwingine lazima tupitie pitie kule tujue dunia inaendelea vipi. Ati mtu anachukua amefungua wimbo, wallahi, na inaonyeshwa kwa TV ati 1 2 keta tako 3 4 abigi.
dash dash.
Wao wanasema dash dash kwa TV kwa hadharani, watoto wa miaka 5, miaka 3 wanaiba. Unasikia kama hakuna, nenda kwa mama yako. Sasa hiyo ni nini? Tunasikiza ndani ya manyumba zetu. Wanawake wamekosa maadili, wanatumika vibaya kama chombo baya. Wanawake ni mama zetu, wametuzaa.
Lakini hali vile wanavyotumika, wanatumika vibaya. Wasichana wanatigiza mvirigo hatari. Hakuna mtu ajui hapa, hata hawa watoto wadogo wanaona, na inafaa wawekewe kavi wasizione hizo, kwa sababu utakuta wakicheza na bedova, hata nao bedova na hawana huko ina Mariam, hatari. Unaona hiyo? Wanafaliwa. Tuwe na maadili mazuri katika nyumba zetu. Hili ndilo napigania sana. Tuwe na maadili katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na maadili dunia nzima. Hawaambiwi. Leo dunia imeharibika, mpaka waibaji wa gospel wanaziba hizo tu pia. Hatari. Na wakibaa nyimbo zingine hazina mwelekeo. Aticheza kama umepigwa radi.
Vitima.
Hiyo ni wimbo. Walikosa wimbo wa kuiba hao. Wewe unaweza pigwa na radi alafu uibe? Unaweza cheza ukiwa umepigwa na radi? Si wamekosa nyimbo hawa vijana? Hawana hata kitu ya kuiba. Sasa utachezaje kama umepigwa radi? Hawana hata wimbo ya kuiba. Hatari sana. Ndio tunasema watu wafuate dini ya haki. Dini ya Uislamu inafundisha maadili ya kila mwanadamu. Inafundisha watoto wa kike waishi vipi, wavae vipi. Hatari sana. Lakini sisi hatuoni kule tunaelekea. Mwisho wataanza kutembea uchi. Mimi sijui nimefikia hapo. Kama kuna mtu ana swali mimi naweza kumpisha. Hebu nione Waislamu wangapi wamefika jioni ya leo. Nimewaona kwa ishara. Hebu nione ndugu zetu wa Kristo wangapi wamefika jioni ya leo. Wapo, naona pia wako kidogo kidogo. Barikiweni sana mzee wangu, barikiwa sana. Wewe pia Muislamu, hebu nisalimie ndugu yangu. Njoo kidogo, njoo. Njoo kidogo hapa, maneno ya Mungu. Kuja na mfuko wako usiache. Mtu achagi mzigo wake. Hii ni Kenya. Kenya unaambiwa ukiona kitu imekaa vibaya beba. Siku hizi imekuwa baya. Habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Jasper.
Ya?
Jasper.
Jasper nani?
Jasper Omweno.
Omweno. Hebu msalimie huyu kijana anaitwa Saidi Mwirigi. Ametoka kaunti ya Meru. Yule yuko pale. Hata huyu ungemsalimia tu hakuna shida. Huyu ametoka na huko Kiambu. Kwa Waititu yule anakula kula kila kitu. Maana Waititu wabakishi.
Betpin
Anakula mpaka mfuko ya watoto. Hebu mpatie rafiki yangu hapo. Habari gani?
Anjema.
Mimi naitwa Yusuf, umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Jasper. Naitwa Jasper.
Hiyo speaker inapiki sana. Na leo sijui iko vipi. Pandisha juu, hivyo. Sawa sawa. Ati unaitwa Jasper.
Naitwa Jasper. Yes.
Jasper, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo lakini napenda kusikia mawaidha ya dini ya Islamu.
Oh, wewe ni Mkristo lakini unapenda kusikiza mawaidha ya dini ya Kiislamu. Wewe ni Mkristo wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo wa kanisa la Salvation Army.
Jeshi la wokovu. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Si ndio? Hiyo ilianzishwa na jamaa moja anaitwa Booth. Ilianza Bosnia. Haikuanza Yerusalemu kwa Yesu. Yesu alikuwa gani? Unampenda Yesu? Hiyo usiangalishe kwangu mimi. Unampenda Yesu
Ndio.
sana. Hivi Yesu alienda jeshi la wokovu?
Sijui.
Haujui. Ni vizuri sana kusema sijui, maana ukisema haujui, hiyo ni nusu ya kujua. Kama kuna mtu anajua, itabidi akujulishe. Sawa? Mimi napenda tuangalie Yesu alikuwa akienda wapi. Si wewe unampenda Yesu? Na Yesu ana maneno anazungumza muhimu sana. Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14 14:6 Yohana.
6 Yohana. Ndio.
Cameraman mchokozi tu.
Ndio.
Yohana 14
Kwanza saluni afunge.
kabisa.
Ndio.
14:6.
14:6 Yohana.
Aya inasema hivi, 14 mstari wake wa 6.
Ndio.
Nishafika mwalimu.
Inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu anasema, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mpatie rafiki yangu. Unasikia maneno hayo?
Anasikia.
Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu siwe ni mtu, hawezi kwenda kwa Mungu mpaka ufuate njia ya nani?
Ndio. Ya Yesu.
Ikiwa Yesu alienda kanisani, tuingie wapi?
Kanisani.
Kama alienda msikitini, tuingie wapi? 14:6 Yohana, 4:6 Luka.
Luka
Luka
4:14:6.
Luka 4:16.
Aya 4:16.
Ndiyo.
Aya inasema 16.
Ndiyo. 4.
Yesu akamwambia,
Ndiyo.
Yesu.
Luka 4:16 akaenda Nazareti.
Luka 4:16. Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti.
hapo alipolelewa,
Dhali hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa,
na siku ya Sabato
na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndiyo. Patie rafiki yangu hapo. Kumbe Yesu alikuwa na desturi. Desturi kwa lugha nyingine tunasema tabia. Tabia ya Yesu alikuwa anaingia sinagogi, sawa? Ila maana Yesu akiwa mbele na wewe uko nyuma, anaenda Ashir, Aliyo, Adek, Angwen, Abich. Akiingia kwa msikiti tunaingia wapi? Akienda Agenge, Ain, Somo, Sogol, Sisit. Akiingia kanisani tunaingia wapi? Lakini tumeona Yesu aliingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Hii sinagogi unaijua ni nini?
Sielewi.
Rafiki yangu, unajua hii sinagogi ni nini?
Hapana.
Hebu tuulize Biblia. Hata mimi nilikuwa sijui, nilidhani ni SGR. Hadi cheki ilipokuja nikaona SGR imekuja, kumbe ni SGR ni train. Hii sinagogi ni nini? Soma kwa Biblia.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndiyo. Mpatie rafiki yangu. Kumbe sinagogi ni nini? Kumaanisha Yesu alikuwa anaingia katika nini? Anaingia kwa msikiti, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Ina maana Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Na wewe kama unapenda Yesu, rafiki yangu Jazba, utakuwa nani?
Muislamu.
Uko tayari? Uko tayari kufuata Yesu? Sio kuimba tu kama unampenda Yesu luka kidogo. Hiyo sio kupenda Yesu. Kupenda Yesu ni kufuata matendo yake. Yesu anaingia katika nini?
Msikiti.
Na wewe kama ni mpenzi wa Yesu utafuata uingie wapi?
Ingie msikiti.
Uko tayari twende leo tukaswali pamoja? Uko tayari?
Bado nasikiza mawaidha.
Bado unasikiza mawaidha, lakini leo katika mawaidha umejua Yesu alikuwa nani?
Yesu alikuwa Muislamu.
Akiingia wapi?
Sinagogi yani msikiti.
Hebu tuone alipoingia alikuwa anaabudu vipi? Mathayo 26:39.
Mathayo 26:39.
39. Anza 36 tuone Yesu kama alikuwa akiomba vile wengine wanaomba. Unajua wengine wanaanzaga na praise and worship. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe. Kila mmoja anaenda kwa ukuta. Kila mmoja anaenda kwa ukuta wake. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hebu fungeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu ulisema utatupatia. Baba, tunakuomba utupatie. Hiyo umetoa wapi bana? Hebu muone Yesu alivyomuomba Mungu. Wengine wanaongea ati ni lugha za dini, oh baba wa shada baba baba baba, oh la baba wa shada la baba. Hii ni nini shada la baba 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 ni nini hiyo? Kwani kuna lugha ile tofauti, haina tafsiri. Unakuta mchungaji wa baba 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 baba, ukimuuliza mchungaji hiyo inamaanisha nini, mwenyewe hajui. Sasa wewe unaongea kitu hakina tafsiri ya kupeleka wapi? Kitu ukiulizwa ulikuwa unasema nini mwenyewe hujui.
Teremka chini.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa hata niende kule kuomba.
ketini hapa hata mimi Yesu niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Bwana Yesu ameanza kuwa na huzuni na kusononeka, yani kutetemeka.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
roho yangu iko na huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akiendelea mbele kidogo,
Wazungu wanasema, maana huku mnakijua sana. And then he went a little further.
akaanguka kifulifuli,
And he fell on his face down
akaomba akisema,
and prayed. Rafiki yangu, kila nani wanaomba hiyo design kuonesha kabisa inazidi kudhihirisha Yesu alikuwa nani.
Waislamu. Muislamu.
Halafu wewe unangojea nini rafiki yangu? Unangojea nini kwa Ukristo na Yesu alikuwa Muislamu? Nawaambia hawa mama wote waje tuwasilimishe. Hawa tuna kazi kubwa wakiwa Waislamu. Hivyo wamevaa tu ni hijabu tuende msikitini. Wamevaa vizuri, au sio? Sasa wasemaje? Kuwa Muislamu kitu rahisi sana. Kuwa Muislamu sio gumi, sio gumu. Warumi 10:10.
naitwa virus.
Hiyo kaleta zaidi. Alafu kama kuna mwenye swali na pisha hapa. Unajua kuna hao wanajiitaga wa SDA, wanaona wameona uzima na wao wanaenda motoni wote. Kama kuna anabisha, meza iko wazi hapa. Last time walitualika kwa mkutano wao hapa, tulikuwa hapa mwezi, nadhani mwezi wa 5, tulifanyia mkutano huko ndani kwa stage. So kama wapo, sisi tunawaambia waje tuwafundishe hapa. Tena ni kukuru kakala, uliza ujibiwe. Teremka chini.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki,
Kwa moyo wa mtu huamini hata kupata haki. Kuwa Muislamu ni kuamini kwa moyo ya kwamba Mungu ni mmoja. Teremka chini.
na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Na kuwa Muislamu ni kukiri kwa kinywa ya kwamba Mungu ni mmoja, unapata wokovu. Mpe. Hiyo kitu ni gumu. Maandiko yanasema hivi, ukiamini hii maandiko tunakupatia jina, tunakuita Hassan. Ukikataa tunakuita Bin Laden. Mpewe mic. Msomaji, kitabu cha Yohana 17:3.
Mwalimu, Yohana 17:3 inasema hivi, 17 mstari wa 3 Yohana,
Inasema nini? Yohana 17:3.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpatie maiki. Kumbe kuwa na uzima wa milele ujue Mungu wa ngapi?
Mmoja.
Wa pekee, hana mtoto, sawa? Na ujue Yesu ametumwa na nani? Unaamini hivyo? Basi wewe Muislamu ungependa jina gani? Tushamaliza, ushasilimu wewe. Kuwa Muislamu ni kuamini Mungu mmoja na kuamini Yesu mtume, Muhammad mtume. Umekuwa Muislamu. Ungependa tukuite nani?
Jina lolote.
Tukupe jina gani? Hebu nione Waislamu wangapi tena? Tupo. Hebu nione Wakristo wangapi tena? Rafiki yangu unakataa kuinua mkono, hebu nisalimie bwana. Njoo nisalimie rafiki yangu bwana. Njoo. Wakristo wapo hapa. Unajua sisi Waislamu na Wakristo sio maadui. Tunaishi pamoja, tunafanya biashara pamoja, au sio? Ama kuna uadui baina ya Muislamu na Mkristo? Hakuna. Na hapa tunaongea maneno ya Mungu. Njoo usalimie hawa wazee. Salimia hawa wazee. Kuna huyu mzee mkubwa pale, yule kutoka Nyumbani ni wapi?
Mimi natoka Western Butere.
Butere Waigo. Kumbe wewe ni Waigo, unatoka Butere. Karibishe rafiki yetu hapo. Hebu upatie huyu. Rafiki yangu unaitwa nani?
Ruben.
Ruben. Na wewe umetoka wapi? Ama hapa hapa? Oh, so wewe ni hapa Dhiwa. Sasa unaweza kuwa na swali la kuwauliza Waislamu.
Hapana.
Waonaje ukiwa Muislamu rafiki yangu, utapendeza bana.
Bado nasikiza mafundisho
Bado unasikiza na una swali. Unaenda kanisa?
kabisa.
Unaenda kanisa gani?
Katoliki.
Catholic. Kanisa ya Baba. Na sadiki, na sadiki, nina sadiki, na sadiki kwa Mungu Baba, nina sadiki. Hiyo ndio kanisa powerful katika makanisa duniani. Wakubali wakatae, wa SDA hawafiki Catholic, au sio? Kanisa powerful ni Catholic. Catholic ndiyo kanisa ya kwanza kujengwa duniani. Katika makanisa, kanisa ya kwanza duniani ni Roman Catholic. SDA imeanzishwa na mama mwanamke huko Marekani, anaitwa Ellen G. White. Unajua hivyo? Ni kanisa ya mama. Na kama wapo wanapiga meza iko wazi hapa. Ni kanisa ya mama SDA. Catholic ndio kanisa ya kwanza. Haya mengine yanaitwa Protestanti. Unajua kwa nini? Waliasi kanisa ya Katoliki. Hao ni maasi wa Katoliki. Catholic ndio iliyokuwa ya kwanza, wakaprostrate, yani wakawa Protestanti, wakaasi, wakawa ni makafiri wa kanisa ya Katoliki. Lakini ya kwanza duniani ni Catholic. Kanisa yao ya kwanza inaitwa Saint Peter. Iko huko Vatican. Ni kweli si kweli? Tuambie ukweli. Lakini tukienda hivyo, Yesu pia alikuwa si Mkatoliki. Si umesikia hiyo maneno? Tumeona Yesu alikuwa nani? Ama ulikuwa umetembea kidogo na nimekuona kwa mkutano kwa muda. Tumeona Yesu alikuwa anaingia wapi? Msikitini. Kumaanisha Yesu hakuwa Mkatoliki, alikuwa nani? Yesu hakuwa Mkatoliki, alikuwa nani?
Na swali,
Ehe, uliza sasa.
Yesu alikuwa na dini?
Kabisa. Kwa sababu asiyekuwa na dini anaitwa nani? Ayubu 4:6. Ukisema Yesu hana dini utamwita kafiri, na haiwezekani. Yesu alikuwa nayo. Sikiliza maneno.
Ayubu 4:6 inasema,
4:6. Unajua matatizo ya watu kuhusiana na hili jambo la dini ni kwa sababu hawajui tafsiri halisi ya neno dini. Dini jina la Kiarabu, ni Kiswahili ambacho kimetokana na Kiarabu. Tafsiri ya neno dini, njia. Hawezi kwenda mahala bila njia. Sasa Yesu atakuwaje hakuwa na njia? Dini ni njia. Teremka chini.
je, dini yako sio matarajio yako
Ndio. Je, dini yako sio matarajio yako?
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Mpe. Kumbe dini ndiyo matarajio ya kwenda kwa nani? Wewe unafikiria Yesu hakuwa na matarajio ya kwenda kwa Mungu? Yesu ndio alikuwa akiingia ndani ya nini? Yesu anasema nini? 3:11 kitabu cha Luka.
3:11 Luka Mtakatifu 3:11
Ndio. Luka 3:11.
Luka 3 mstari wa 11.
Ndio. Najua watu walizoea nyimbo Israel osedojo, Israel osedojo, dala dala wadalagi Yesu dala wa haleluya. Wapi? Unaenda kwa Yesu wapi? Labda uende kwa Yesu Odeto Migori. Teremka chini.
Inasema akawajibu akiwaambia,
Ndio. Yesu anajibu, anawaambia mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
pe. Unajua kanzu ni gani?
Ndio. Kazi yako.
Kama hii nimevaa. Yesu anasema nikiwa na mbili nikupe ngapi?
Moja.
Nikikupatia ukivaa watu watajua umekuwa nani.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo aje umekuwa nani? Hivyo hivyo, hakuna kuwa hivyo hivyo. Anayevaa kanzu kama hii, wacha hii ya lejo, ya lejo ni barida, hauoni inatengenezwa huku inashika hapa juu, alafu hapa chini pana hivi, ile ni rinda, sio kanzu. Hii ndio nini? Ukivaa watu watajua umekuwa nani.
Islamu.
Wasemaje? Nikupe moja kama Yesu alivyoagiza.
Bado nasikia mafundisho bado inaendelea.
Eh?
Nasikia mafundisho bado.
Unasikia mafundisho bado, lakini umetoka ukijua Yesu alikuwa anaingia wapi
Msikitini.
na wanaofanya hivyo ni wa dini gani?
Islamu.
Sasa wasemaje, rafiki yangu, kabla mvua inyeshe, mimi nataka tuende na nyinyi msikitini. Kuna mwingine mwenye swali? Kuna karibu karibu, mwenye swali, karibu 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 karibu.
Karibu kwa haraka, mvua ndio hiyo ina.
Mvua inakuja, tuko msimu wa mvua.
Huyo amekubali kwenda msikitini.
Akuje tumsilimishe.
Aenda pande ile usilimishwe.
Haya, sawa sawa. Habari gani ndugu?
Mzuri sana.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mi naitwa Moses,
Moses, Muislamu,
Mkristo.
Mkristo. Uko na swali?
Nina swali.
Uliza.
Nimesikia jambo moja ukisema hapa ambalo nimeona ni kama unataka niseme kupotosha watu.
Aha. Aha.
Nimesikia ukisema kuwa Adventista ilianzishwa na Ellen G. White.
Kwani ni nani alianzisha?
Ndio nakuuliza, acha nikueleze ilikuwa mwaka gani alipoanzisha.
Si ni yeye na bwana yake?
Nimesikia nimeona kwamba unajua,
Hebu fungua. Kuna kitabu hapo lili ulimwengu wa madini sijui lili za dunia.
ndio maana umesema kuwa alianzisha, ni kama unajua vyema jinsi alivyoanzisha.
Wewe unataka kusema ilianzishwa na nani?
Adventista ikuanzishwa na Ellen G. White.
Ilianzishwa na nani?
Kwanza ilianzishwa mwaka wa 1744.
1744. Yesu alikuwa wapi? Wakati huo inaanzishwa, Yesu yuko wapi?
Adventista ilianzishwa kwa ajili ya wale
Mimi sikatai. Umewaambia umma kwamba imeanzishwa mwaka 1700 na nini?
40.
40. Hiyo ni karibu sana. Ndio hiyo historia ya nini ya madhehebu.
Sasa wacha
Hebu niangalilia Adventista imeanzishwa na nani? Hiyo kitabu hapo. Alafu hii kinataka uweke cover vizuri. Historia ya madini kule mwanzo tu. Angalia SDA imeanzishwa na nani? Iko hapo. Asiseme kwamba tunaongea porojo. Imeanzishwa. Umeona? Soma.
Seventh Day Adventist Church.
Ehe. Ndio.
Mrs. Helen.
Nani?
Mrs. Helen James White.
Kumbe Ellen G. White, James White, hii ni historia ya kanisa la madhehebu na chanzo chao. Ya kwanza Ellen G. White ndio ameanzisha. Ehe.
1860 AD.
Unaona?
1860 AD.
60 AD ndio ilianza. Imeanzishwa na Ellen G. White, imeanzishwa 1860 AD. Hayo ni maandishi nimekuonesha. Hiyo yako ya 1740 umetoa wapi? Tuoneshe. Mimi nimekuonesha yangu.
sasa wewe umesema kuwa ni Ellen, hii naona ni kama Ellen James White. Hii yako tutaamini aje?
Helen J. James White si ni Helen G. White.
G na J, G na J inaingiana aje?
Ndio huyo. Ndio hiyo hiyo.
G na J inaingiana aje?
Ndio huyo huyo.
Tutajuaje kama hii ni wewe ndio uliandika ukaweka hapa?
Sio bibi. Ndio hiyo hiyo. Bibi sijaandika bibi.
Hii ni Ellen James White.
Sasa sikiliza. Alafu ikiwa imeanzishwa na mwanamke hii kanisa yenu,
Wacha kupotosha watu. Hakuna mwanamke ambaye alianzisha SDA.
nimekuonesha hapo katika historia ya madhehebu.
Hiyo ni maybe wewe ndio uliandika hapa.
Sio mimi nimeandika. Mimi sijaandika kitabu chochote.
Tutajuaje?
Si mwandishi ameandikwa hapo.
Hilo hatuamini kwa sababu unasema Ellen James White na alikuwa Ellen G.
Najua.
White, si hata Ellen James White.
Sasa iwe unajua alili bwana yake anaitwa na jina la bwana yake pia. Tuko pamoja? Na yeye na bwana yake ndio wameanzisha Adventista. Hiyo Adventista ina maana wakati wa Yesu hakuna na kabla ya Yesu hakuna. So Adventista imeanzishwa Marekani. Ina maana Yesu hajui SDA popote. Ametoka duniani hajashika sabato hata siku moja. Na sabato haufai kushika wewe. Sabato ni ya kina nani? Mpe huyo maiki. 32 31:12 Kumbukumbu la Taurati ama Kutoka
Kutoka
31:12.
31:12.
Ehe. 12.
31:12.
Naona mvua inakuja kweli.
Bwana akasema na Musa na kumwambia,
Mungu akanena na Musa na kumwambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia,
hakika mtazishika sabato zangu.
mpe maiki, Waisraeli watashika nini?
Sabato.
Wewe ni Muisraeli, si wewe ni Jaluo? Wapi wewe Jaluo ishike Sabato?
Mimi si Muisraeli, mimi ni Mjaluo.
Kwa hivyo haufai kushika nini?
Hajasema Waisraeli by then ilikuwa hatujasema kuwa Waisraeli tu ndio washike hiyo Sabato.
Ndio hao tu peke yao. Kumbukumbu la Taurati 5:12 na kuongeza nyingine alala salama.
5:12.
Hakuna Mjaluo ashike Sabato. Na kesho tuko hapa, tunataka wa Sabato wote, maana Sabato ndio imezunguka hapa. Wakuje tujadiliane kwa amani na kwa upendo. Kesho tuko hapa, tutaanza asubuhi kesho kwa sababu ya hali ya mvua. Leo tumeanza tu saa 8, kesho tunaanza asubuhi. Kabisa hakuna kulala vile umezoea. Teremka chini.
Ishike siku ya Sabato
Uishike siku ya Sabato,
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala kuku wako,
Siku hiyo wewe wala ndio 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 ndio
wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako vile vile kama wewe, nawe utakumbuka
ndio wapumzike. Ndio wewe unashika Sabato utakumbuka.
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Patie tatu. Anayeshika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa wapi? Alikuwa mtumwa wapi?
Kumbuka ilikuwa ni
Andiko Misri, sawa. Kuna Mjaluo alikuwa Misri. Labda useme Sudan, tunajua Wajaluo wako wengi Sudan. Lakini Misri, kuna Mjaluo alikuwa Misri.
Wakumbuka vyema jinsi lugha mbalimbali zilivyotokea duniani.
Sana.
Hapo ndipo kati ya tunaweza kuwa.
Wewe unataka kusema ulikuwa Misri? Hakuna Mjaluo alikuwa Misri.
Utajuaje? Nani alikwambia kuna Mjaluo?
Pewe maiki, tutajuaje hakuna Mjaluo kule? Msomaji, nataka tuangalie kabila za Israeli tuone kama kuna Mjaluo.
Mwalimu kuwa
Msomaji, andiko la mwisho hilo 7 7:11 7:4.
7:4.
Ufunuo, tuangalie kama tutaona Jaluo huko Israeli.
Aya 7:4.
Ndio.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Israeli, watu 144,000 wa kabila
Ndio. Ndio. Wacha habisi. Kabila ya kwanza inaitwa, kabila ya kwanza inaitwa Yuda.
Yuda,
Tusikize kama kuna Jaluo. Ehe, ya pili, ya tatu, ya nne, tano, sita, saba, nane, kabila ya tisa, kabila ya 10, 11, 12.
Rubeni, Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu, Benjamini
Ai, kuna Jaluo hapo?
na wala 13.
Iko Jaluo?
Hakuna jadwali.
Wachana na Sabato. Sabato ni ya Waisraeli bana. Na bala takabali bila ila kata sabiu alim.
Amen.
Watupa leila ila kata thawabu rahim.
Amen.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie hao waone haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, waone batili kuwa ni batili wakaweza kuepuka.
Amen. Amen.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tupataneni kesho asubuhi Kama saa ile ile saa 5 tutaanza mkutano kwa ajili ya mvua. Tupatane hapa kesho. Kanisa yenu mkuje hapa, msiende huko kanisani, mtachomwa bure. Mkuje hapa. Na ukisikia kuchomwa sio sisi, ni Mungu. Sisi hatuwezi choma mtu, Mungu ndiye anachoma watu. So usiende huko, mvua ndio hiyo.